Akizungumza na waandishi wa habari, afisa misitu msaidizi halmashauri ya wilaya ya Kisarawe Waziri Mkumbwa amesema kiwango cha uharibifu wa misitu kitaendelea kushuka kutokana na ushirikiano uliopo wa utoaji elimu kwa jamii kupitia uvunaji wa misitu kwa kushirikiana na taasisi ya TaTEDO-SESO unaofadhiliwa na Umoja wa Ulaya EU.
Ili kukabiliana na mabadiliko makubwa ya tabia nchi ambayo yanaendelea duniani, wilaya imepunguza utoaji wa vibali kutoka 198 ambavyo vilikuwa vinatolewa mpaka 95 ambavyo vinatolewa kwa mwaka huu. Wilaya kwa kuliona hili imepunguza ushuru utokanao na mazao ya misitu kutoka milioni 800 mpaka milioni 350. Hapo ni kuonyesha kwamba kumekuwa na punguzo kubwa. Ina maana kwamba uharibifu uliokuwa unafanyika utakuwa umepungua kwa kiasi kikubwa.
Mratibu wa mradi kutoka taasisi ya TaTEDO-SESO iliyo chini ya ufadhili wa Umoja wa Ulaya EU, Shima Sago, amesema mradi huo unakusudia kujengea jamii uwezo wa namna ya kutunza na kusimamia misitu, ambapo wananchi wanafundishwa njia bora ya utunzaji na ukataji miti michache na uchomaji mkaa kwa kutumia matanuri yanayowezesha kuzalisha mkaa mwingi bila kuathiri mazingira.
Sasa hivi TaTEDO tuna mradi ambao unaitwa mradi jumuishi wa usimamizi wa misitu na kuboresha mnyororo wa thamani ya mkaa. Mradi huu unafadhiliwa na Umoja wa Ulaya kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Fedha. Kwa hiyo Umoja wa Ulaya ndio ambao wametoa pesa ambazo zimetuwezesha sisi TaTEDO kuweza kutekeleza mradi huu katika wilaya tano za mkoa wa Pwani. Tuna kazi ya kuhakikisha kuwa kuna uvunaji endelevu katika mnyororo wa thamani ya mkaa, yani tunaanzia kwenye uvunaji endelevu. Matanuri ya kienyeji ambayo tumewekea maboresho kidogo, tumeweka mfumo wa kutoa hewa, moshi unatoka kwenye dohani ambayo ni bomba kutolea moshi. Matanuri ni mazuri kwanza kwa afya za wachoma mkaa, pili inaongeza uzalishaji. Kama mtu alikuwa apate labda magunia 5 au 6 kwenye tanuri hiyo, basi wakitumia matanuri haya ambayo yameboreshwa, anakuta anaongeza, anaweza kupata magunia 10 mpaka 12.
Afisa mtendaji kijiji cha Sofu amesema lengo la serikali ni kuweka matumizi bora ya ardhi ili kuwafikia vijana na kueleza njia zitakazowanufaisha na uhifadhi wa misitu, ambapo baadhi ya wanakikundi wamepewa mafunzo ya utunzaji na uvunaji misitu endelevu.
Kwa sasa tupo kwenye kupanga mipango kwa kina. Kila kipande kinatakiwa kiwe na shughuli yake. Kwa hiyo mipango mingi tuliopanga, kuna mpango wa hifadhi, kuna mpango wa msitu wa matumizi, na kuna eneo la malisho, eneo la kilimo, maeneo ya makazi, maeneo ya maziko, yote tumeyapanga.
Mafunzo tuliyoyapata yatasaidia sana kwa kuulinda msitu, yani kwa uharibifu ambao tulikuwa tunaofanya pale mwanzo, na sasa hivi kuna utofauti mkubwa. Kwa sasa hivi tuna faida kubwa sana ya mkaa tunaotengeneza. Kwanza una faida, unapatikana kwa urahisi na kwa uhakika.
Kama kuna mti wa asili unauacha, kuna miti ya kutambikia unaiacha, kuna miti ambayo unaiacha.